Wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto.
Sasa ndugu yangu tunafanyaje mchana huu? Maana hapa mwenzako sina hata hela. Si tungepika hata ugali na dagaa tukala.
Kwani ndugu yangu una ugonjwa wa kufyakatuka? Kusema labda unapoteza kumbukumbu kwenye akili yako. Eh? Wazee wa zamani wenyewe wanatuambiaga, mgeni njoo mwenyeji apone. Lakini we mgeni unataka kupona, kuona wapi mambo hayo? Au kumsikia nani? Kauli mbiu ya hapa ile ile. Kula kujitegemea mama. Upo?
He, we posa. Sasa ndo unachukua hicho kikopo uende nacho chooni. Si ungebeba hata ndoo jamani.
Yaani umekuja leo tu unataka kunipakia masharti. Eh? Unataka kunifundisha jinsi ya kuchamba? Ah, twende ukaninawishe. No, una tahaya. Twende wote chooni.
Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika. Ayo maisha para, ila kwetu Temeke oh, yapo.
Oa Mauje. Mauje. Mbona kachomoka bila kuniambia sasa? Huyu faza anazingua afu analeta dharau, ujue sio itikeli kabisa hiyo. Oa vipi mshikaji wangu? Kwema? Baridi natia ndala. Mauje.
Kumbe unahamia kwa huyu chizi? Hapa habari unayo. Ukimcheleweshia tu pesa yake ya umeme. Ana maneno machafu huyu.
Hakuna. Mimi nilivyogundua huyu dada wala hana shida. Ukienda naye sawa tu. Mbona mzungu tu.
Haya, kama umelijua hilo.
Wewe si ndio umeniibia pochi yangu wewe? Naomba pochi yangu.
Dada, watu wawili wawili tunafanana bwana.
Wewe nipe pochi yangu. Nataka pochi yangu wewe.
Sasa mbona mnanishambulia?
Naomba pochi yangu.
Kwani kafanya nini huyu?
Ameniibia pochi yangu jana.
Hiyo michezo ya ajabu ajabu imeanza lini? Tabia ya wizi, udokozi huo umeanza lini?
Huyo ananigeuza mimi mtoto mdogo, hata kama daa mgeni, ila sina ushamba wa kiasi hicho. Naomba pochi yangu. Ameniibia pochi yangu jana wakati nakuja huku ilikuwa na shilingi 42,000 huyu hapa.
Ai, kumbe michezo yenyewe ya hela. Niachie mimi hilo swali, maisha hela yangu utaitoa.
Dada, hebu kwanza nisubirie nichukue kwanza hela yangu ya kubebea mzigo.
Kwenye pochi kulikuwa na bei gani?
42,000.
Ah, na wewe hela ubebaji?
2,000.
2,000? Yaani 2,000 na 42,000 wapi na wapi? Wewe utachukua 2,000 kwa yule, tunaanza nayo hiyo, tunaanza nayo maisha. Ondoke 42,000 nyingi. Kenge.
Oya, mbona ile nyingi nyingi kuna shida gani? Afu hapo umefanyaje?
Ugomvi wenu nyinyi mnasababisha mpaka watu wengine tuumie. Sasa mimi kosa yangu ni lipi mpaka nimepigwa?
Oya, nyosha maelezo, amekupiga nani?
Mandoza.
Ah. Pole mshikaji wangu. Sasa cha kufanya ujue hapa nitakiwa ufanyaje? Mchawi mnyonyo. Ukichua na mnyonyo hapo unakuwa fresh.
Sasa mbona swala kupigwa kwangu umelichukulia kirahisi hivyo? Angepigwa Posa je? Kama tatizo la mdogo wake ulichukulia kama lako na msaada ukautoa.
Unajua sio kila kitu nakichukulia juu juu tu. Unajua lazima nifanye uchunguzi nijue chanzo cha tatizo ni nini, afu ndo nifanye maamuzi.
Haya, mimi kanipiga kisa wewe.
Sawa, nitajua nifanyaje.
Da. Sawa.
Yaani nakwambiaje?
Leo utanieleza kengele. Wala usiniletee Twende bwana wewe, nisikupeleke hivyo vipi baba, unakusindikiza kwenda kuoa mimi?
Hivyo
Usiniletee masiara, wewe unajifanya mwizi. Nitakupigia kelele za mwizi sasa, endelea kulinda hivyo hivyo, tuondoke huko. Mjinga, nitakukwaruza kwenye bati, nitakukwaruza ba. Twende. Twende. Mwizi, nitakupigia kelele za mwizi wewe mjinga.
Posa. Huyu kajichanganya nini tena kizabizabina, alafu huyu mimi nilivyokuwa simpendi unamtamani huyu mimi huyu.
Wewe nafikiri umtamani kama ninavyomtamani mimi sasa hivi. Huyu anajifanya yeye kibaka, kibaka sana. Dada yangu kaja mjini, anajifanya kumkaribisha. Baada ya mlete nyumbani kwangu yeye anamwibia. Huyu ana akili huyu? Ana akili huyu?
Dali Masudi, mimi nakubali kabisa kwamba nimechukua pochi yao. Ila sasa haitaki kunipeleka hivi, ataniumbua huyu.
Wewe acha ujinga, unataka nikupelekeje? Nikusindikize kama nakupeleka kwa demu wako? Ndugu yangu hapa mwendo nchubui na hela yangu unaitoa. Yaani unaitoa mchana kweupe wala giza halingi.
Hey. Hey, ah. Yaani sasa Posa ulivyoshikilia bango, unaweza ukasema wewe ndo umeibiwa, eti hela yangu utailipa. Yaani hofu yangu mimi sasa ndo umeshaipata hiyo hela. Kweli itafika kwa mwenyewe salama ninavyokujua udugu wangu.
Hayo mengine hayakuhusu. Ndugu wa damu wenyewe anakuambia damu damu. Sawa sawa, hiyo hela yangu kwa sababu aloibiwa ni dada yangu mimi. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo hayo mambo mengine nitajua hapo hapo nitakapoishika mkononi hiyo hela, kama kuzika au kusafirisha.
Ah. Sasa hivi ninamgandisho. Kwa mimi ninavyokujua wewe udugu wangu hapo tayari umeshazika. Yaani wewe una utofauti na bosi wangu mmoja anaitwa Mama Esther. Ukishampa, hawezi, nakuvumilia. Wewe nenda tu, kama unaweza kumbeba, itie tu begani.
Hebu nenda huko na usije ukaniletea uchulo kabla hela yenyewe sijaishika saa hizi hapa, utaila kaza kunichanganya, tuondoke. Hebu
Mimi nakwambia twende huku.
huku wapi bwana, mimi sipajui. Hebu twende huko.
Usimpeleke hivyo mwenzako huyo, afia mgogoro huo, mimi namjua huyo. Yaani huyo ana utofauti na mbuyu. Mbuyu. Mbono ule wa makaburini, ukishikia tawi tu walete.
Utaniumiza bwana.
Bwana, nikuumize nini? Kwani kuumiza ajabu? Mwanaume mzima unalalamika kuumiza.
Vipi, umefanikiwa?
Ndio nimeshapata hapo kwa kina Posa.
Kwa Posa. Yule binti kweli mtawezana kweli? Maana ana mdomo mchafu.
Mbona watu wote mnanitisha? Hadi wewe mjumbe unaongea hivyo hivyo. Sasa mimi nitafanyaje? Lakini mimi kikubwa nilichokuwa nataka ni chumba tu. Hayo mengine yote ni ya ziada tu.
Sawa. Sasa kuhusu masuala yetu ya mimi na wewe inakuwaje?
Sasa hayo yatapangika, lakini sio kwa sasa. Subiri kwanza nisome alama za nyakati, nitakujulisha, ila kwa sasa naomba uniache kwa nikamalizie kubeba vitu vyangu.
Mzee Mabewa, wewe sio dalali. Na hata swala la ujumbe hapa sio ofisini wala nyumbani kwako. Kinazungumzika kitu gani? Au ndo mzee unataka kujifunza kucheza mapiano? Wewe huyu mwenzako kibonge mayele huyu, yeye kazoea kufanya.
Mimi ndio maana kwamba wewe bwana wewe akili huna kwa sababu ya nywele hizo. Hivyo mimi kuna ubaya gani kuongea na mwananchi wangu?
Jamani, hebu aga iga na hii. Yaani kuongea naye ndo huyo binti ajilegeze kama hivyo? Au mzee unaongea kwa mkazo wewe? Baba, wewe utaweza kucheza mapiano kweli?
We tuheshimiane. Tusifatane maana unaniletea ujinga ujinga. Umeanza kwenye nyumba yangu, unakumbuka? Sasa unakuja kwenye maisha yangu, mimi sipendi bwana.
Kwani wewe inakuuma nini? Ulinizurulisha kutwa nzima mpaka nikachoka na ukufanikiwa kwa lolote. Kwa sasa nimeshapata chumba kwa Posa.
Hey, kumbuka enzi mie. Nimegandisha. Sasa hapo ndipo ulipojichanganya wewe. Kama umehamia kwa Posa, basi wewe una muda mrefu, utanitafuta tu. I swear to God, mimi ndo dalali Masudi, utanitafuta.
Nikutafute kwa lipi? Mbona mwanzo ulinipeleka hapo hapo?
Ha? Wewe jichanganye, nipige nikusemee kwa mama yako. Nasikia mama yako wewe hajafa na ujumbe utaukosa huo.
Wewe utamwona wapi?
Kwenu.
Achana naye mjinga. Mimi acha niende kwenye pilika pilika zangu, sawa?
Niachie basi.
Nikuachie vipi? Yaani hapo mpaka unanipa hela yangu. Usiniletee masia.
Niachie basi, mbona unashindwa kuelewa? Si nishakwambia ni huku.
Mbona kama sielewi? Una uhakika ndo anakaa humu?
Ni humu humu.
Hebu tulia kwanza. Itakuwa nyinyi mmepangana. Kama ulikuwa na lengo kumleta kwangu, singenipigia simu.
Sio kweli, mimi sijampanga lolote lile yani. Sawa, mimi jana nimemwibia dada yake kipochi. Katika kumuibia ndo akasema nimpeleke wapi nilipoiba kipochi. Nikaamua sasa kutumia ujanja nimlete kwako ili kusudi tumalize jambo letu.
Haya sasa, kashachoropoka. Kwa hiyo tunafanyaje? Na mimi hela yangu naitaka.
Hilo niachie mimi sasa, mimi najua nafanya nini.
Unajua unazingua. Kama muda nilikupa wa kutosha tu na hela yangu nikakupoza.
Vipi? Umeona?
Wakina nani?
Mwenzangu we acha. Kuna vijana hapo wawili wananikimbiza. Huyo mmoja mfupi utasema mtalimu. Huyu mwingine ndo kidogo afadhali mwembamba mwembamba. Ana afya vizuri utasema mkulia.
Kwa nini umekimbilia kwangu? Je, ningekuitia kelele za mwizi?
Ai, we tena unitie kelele za mwizi? Itakuwa unijui vizuri mwenzio mimi hapa Alwatan. Najulikana kila kona. Au watu wenyewe wakifika hapa wataanza kuuliza mwizi mimi au wewe. Ndugu yangu itakula kwako. Cha kufanya tu asante ndugu yangu kwa hifadhi. Umeniokoa. Asante.
Kwetu Temeke majanga yaishi kila siku,
Shoga yangu, hata kama kijola hujakata, lakini kwa hisani ulionifanyia nashukuru sana. Sare ndio hii nimekuletea tena bure, sio shida zangu.
Ah, mna damzelu ningekuja, ila nilikuwa najisikia vibaya kweli, kichwa kinaniuma.
Usijali udugu wangu. Hapa nimetoka kuzunguka na tarumbeta. Unajua leo ndio ilikuwa fagia uwanja.
Ila sawa, lile jambo langu ukimaliza michakato yako yote naomba ulizingatie.
Ah, hilo nalijua. Hiyo sawa sawa, watu wapo sehemu wanapiga vitu vyao, wewe unaanza kuleta matatizo ya nyumbani kwako wapi na wapi bibi. Hebu kwanza niache kidogo, mimi leo nisherekee. Tuondoke udugu wangu.
kwetu Temeke, oh, majanga yaishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka.
Oya vipi, mbona uko lesi sana mshikaji wangu?
Unanifuatilia hivyo vipi? Nimetoka huko kwenye mianjo yangu unanidai?
Baridi. Sasa mshikaji wangu, vipi kuhusu mahusiano yetu? Unajua mimi saizi sikuelewi kabisa mwanangu.
Mahusiano yangu mimi na wewe ndugu yangu yameshaisha. Cha kushauri tu, endelea kufanya mambo yako kwa uhuru.
Posa, unajua mimi ninachozungumza niko serious. Unajua sikuelewi. Sasa kama unahisi haya ninayoongea hana umuhimu, oya unazingua ujue.
Ai, inawezekana yakawa na umuhimu, lakini kwa sasa hivi niache kwanza nitulize kichwa changu. Na kama ukitaka mahusiano yao yaendelee, habari za ule tala sijui talaka yule, uachane naye. Na endapo hujaachana naye, mimi nitakuja kumfanyia kitu kibaya, wewe mwenyewe utakuja kuniona mimi mkorofi.
Kweli mwamba ngoma huvutia kwake. Sasa sikia mshikaji wangu, mimi nimekuelewa. Mimi naweza nikaachana naye, ila sio haraka kama unavyofikiria wewe. Nipe muda hata kidogo basi, walau nilifanyie kazi hili jambo.
Sawa, ukipata muda ambao hauna haraka utanitafuta. Ila mimi habari za kushare nao mambo mbwa hao sitaki.
Sasa Posa sio kiivo. Mbona siku hizi mieyusho huyu? Wasema ndakutilia ndala mwanangu.
Kipigo chote kile ulichopigwa na mumeo, lakini bado kutwa kuzurula. Haya, unaenda wapi? Na ninajua kabisa unaenda kwa Masudi.
Hamna Damzelu, kuna sehemu naelekea huko.
Uelekee wapi wewe kaba mtoto wewe? Uelekee wapi? Eh? Najua kabisa unaenda huko kwa Dalali Masudi, mnaenda kukutana. Sasa mimi hapa nilikuwa namfuata Dalali Masudi. Mazali nimekutana na wewe na najua unaenda. Na mzigo nilikuwa nataka nimpelekee, ila najua lazima mtakutana, mzigo wake huu hapa, naomba umpelekee.
Damzelu, hasa hizi za nini? Mbona unamdhalilisha?
Koma. Unajua alichokifanya? Yeye alivyofanya ufuska na binti yangu tena chooni, nyumbani kwangu. Yeye akunidhalilisha. Sasa nakwambia hivi, mpelekee huo mzigo umfikishie. Alafu mwambie hivi, Mzelu bado namtafuta.
Haya sawa, nitamfikishia ujumbe wake.
Mtoto kahaba we, umeshindikana. Mume unaye lakini bado tumwangalie.
Samani dada. Hivi kwa ninavyomuona huyu utaweza kuishi naye kweli? Maana umekuja jana tu. Leo vituko ndo kama hivi.
We acha tu mdogo wangu, hii ni shida. Kuna mambo nayaweka sawa, ila nitavumilia tu.
Kwa ninavyosikia kila mtu anadai ni mkorofi.
Hapana, mtu hawezi kuwa mkorofi kama hujamchokoza. Ili mradi ushajua madhaifu yake, utajua jinsi gani utaishi naye.
Sawa, nimekuelewa.
Oh, oh, kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh,
Hii posa ndo nini sasa hata hujanawa?
Bwana, hebu nikelelee, mimi sina ugonjwa wa kuwala. Hivi Taya, mimi nataka nikuulize swali. Wewe unanichukulia mimi unaniweza sana? Eh? Maana umeona la maana kumpa hela yangu Mzelu akachukulia tarumbeta aweke pale fagia uwanja. Kwa sababu mimi hela yangu sina kazi nayo. Sasa nisikilize kwa makini, mimi sitaki mchezo na hela yangu, naitaka. Tena leo leo, sitaki maelezo mengi.
Lakini ili tushalizungumza posa na nimekwambia hela yako nitakupa.
Utanilipa vipi ikiwa wenyewe wanakuambia maneno matupu hayatii mimba? Ninachokitaka ndugu yangu hela yangu. Kama wewe si ndio unajifanya kijumbe, una hela ya kunipa, nipatie kitu chochote kile nikae nacho kama umeshindwa kunilipa. Na sitaki TV ya chogo. Ile itachi sijui itachi, nataka flat screen ili nikienda nyumbani nikimwekea mgeni wangu aseme ndugu yake nimejipata.
Da, sawa, lakini unavyonifanyia sio vizuri, unanizalilisha mbele ya watu wote hao.
Sasa hapa unamuogopa nani anayekupa wewe kula? Kuna nani hapa anayekupa wewe ugali mpaka unahofia haya maneno? Na lipi baya niloongea mimi? Eh? Jioni nakuja. Mweu nini?
Hii posa jamani, posa jamani. Sasa bora ungenunua wewe tu tujue moja.
Mjumbe, hivi ile swala kwa nini msilitibie?
Swala gani hilo tena kijana wangu?
Swala la hawa vibaka. Jana kuna mtu amempola kipochi, na wiki moja nyuma wamenivunjia dirisha langu, wameniibia suruali na shati.
Taarifa hizo mimi ninazo. Lakini sikuna doria ile ya mchana wale vijana wawili wanaozunguka.
Mzee wangu, hakuna wanachokifanya wale. Wanawakamata wahalifu, baada ya wapeleke kituoni, wao wanachukua rushwa. Hasa hapo wanaongeza tatizo au wanapunguza?
Taarifa hizo mimi sijazipata. Vile vile siwezi kukubalia au kukukatalia. Nachokuomba unipe muda nifanyie utafiti ule swala, alafu nitakupa mrejesho.
Sawa mzee wangu, nashukuru kwa hilo.
Kama nilivyokuambia, madili makubwa makubwa yote mimi ndo ninayapokea. Kwa hiyo mimi ni dalali ambaye ninajulikana sana hapa. Sawa. Na ninavyoongea hivyo usione kama ninajiproud. Huko mimi sipo. Tena nyinyi Waswahili mnasemaga kujisifia. Tuachane na hayo. Tunakuja hazma so. Unajua Deka, mimi nakuhitaji sana. Alafu wewe ni mtoto fulani hivi mzuri, mwenye ngozi ya chotara, manga manga, mwenye asili ya Kizanzibari. Chocolate color. Yaani mtoto kama kachumbari hivi, bagia bagia hivi, sambusa kwa mbali. Hapo sasa nikikuangalia na kuona kama mdoli. Yaani kama wabandia. Yaani kama wabandia na katia. Kama misanamu ile ya madukani na kawaida.
Du. Yaani ukipewa nafasi ya kuongea, unaongea sana. Naomba nisikilize. Wacha nikuchunguze sana. Kwa sababu tumeshabadilishana namba za simu, nitakupa jibu.
Sawa, haina shida.
oh, Majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke